Nasemaje, hongera kwa tukio kubwa kabisa na tumeona mwitikio umekuwepo. Siri ni nini?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza Yas Simba Day Fun Run. Hizi zilikuwa ni mbio maalum, sio za kutafuta mshindi, sio za kutafuta ubingwa. Ni katika matukio yetu ya Simba Day. Tunachokitaka kuelekea kwenye Simba Day, tunakuwa na mfululizo wa matukio mengi ambapo ukipita mitaani hivi na jezi zetu nyekundu tunakuwa tunaitangaza Simba. Hata kama kuna mtu hajasikiliza redio, hajaangalia YouTube, yuko busy na mambo yake, lakini akipata bahati ya kuona watu wamevaa jezi nyekundu wanakimbia mitaani, wanafanya mabonanza, anapata awareness kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Kwa leo ilikuwa ni siku ya kukimbia mbio za kujifurahisha. Tumeanzia hapa katika fuko za Koko, tumeenda mpaka roundabout Aga Khan, mwendo wa kilomita 3. Lengo letu ni kufurahi tu kwenye kukimbia hapo. Wengine wamechukua bodaboda, wengine wamepanda magari, wengine wametembea. Ndio raha yenyewe ambayo tunaitengeneza na kuitafuta kuelekea katika wiki ya Simba. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tukio letu limefana kwa udogo wake, na kuanzia hapa ni kwamba msimu ujao tunajipanga kuwa na tukio kubwa zaidi. Kama ambavyo unasikia kuna marathon kubwa kubwa zikifanyika hapa nchini, msimu unaokuja tunategemea na tutafanya marathon kubwa kweli kweli ambayo itashirikisha wanasimba kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa leo ilikuwa ni pilot project, tayari tumeshaona, tumeshapata mwanzo. Msimu unaokuja kwenye Simba Day inayokuja tutaifanya kwa ubora na ukubwa wake wa hali ya juu kweli kweli. Na washukuru kampuni ya Yas kwa kutudhamini, lakini kwa kipekee kabisa na washukuru mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza asubuhi ya leo. Si nyepesi mzee, kufika hapa Koko saa 12, maana yake utoke nyumbani kwako saa 11. Watu wamejitoa kwa sababu ya mapenzi na timu yao, na sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru kwa sababu wanaifanya klabu yetu kuwa hai, wanayafanya matukio yetu kuwa na mvuto na kuwa hai, na mwisho wa siku tunafanikiwa kwenye kampeni yetu ya wiki ya Simba.
Semaji, wewe wanasema futa lilikukata njiani.
Nimekimbia kilomita 3, lakini kuna wakati sio unasimama, unatembea kwa kasi kwa ajili ya kuvuta nguvu mpya. Kwa hiyo kiujumla leo nimekimbia kilomita 6. Ni jambo la kujipongeza mimi binafsi na kuwapongeza wana Simba, na nimeshajipima sasa kwamba pumzi ninayo ya kuweza kuamka tarehe 10 na kumwaga maneno mbele ya mashabiki 60,000 ambao watakuja Benjamin Mkapa.
Semaji, jana ulituambia wewe una uwezo wa kukimbia kilomita zaidi ya 40, lakini leo tunaona kilomita 6 tu zimekutoa jasho kweli kweli. Mpira utaweza kweli?
Mbona unanishambulia? Mbona unanishambulia? Nimekimbia kilomita 6 kwa sababu ndizo ambazo zilikuwa zimepangwa hilo. Lakini mimi nina uwezo wa kukimbia kilomita nyingi. Mimi nina uwezo wa kukimbia kutoka hapa mpaka Chalinze. Lakini leo kwa kuwa tulikuwa tunakimbia na kina Chiko na kina Sio, akina Makitalima hawajiwezi. Kwa hiyo huwezi kuwaonesha uwezo wako. Manake kama ningeamua nikimbie kwa pesi yangu, ningekimbia, ningerudi wenzangu hawajafika mwisho. Kwa hiyo lazima ndio kula na kipofu hiyo kitaalamu sasa inaitwa.
Kwamba hutakiwi kumzidi.
Hautakiwi kumzidi, unaenda naye mdogo mdogo. Lakini yote kwa yote tumefanya mazoezi ya kutosha. Kila mmoja amejipima hapa. Kama una umu umejipima hapa, kama una afya timamu umejipima hapa. Lakini lengo kubwa kabisa ni kuhimizana vile vile watu kufanya mazoezi. Tusikae kizembe kizembe. Maradhi yako mengi ambayo yanatokana na mwili kupoteka tu. Kwa hiyo ukifanya mazoezi kama walau mara moja kwa wiki unakuwa uko stamina. Na asili ya Simba ni nguvu. Kwa hiyo unatakiwa muda wote uwe uko sawa sawa.
Semaji, hatua
Ahmed, kwa mfano kama pale ulipokimbia ni gia ngapi umekimbia leo? Kama ni gia umekimbia gia ngapi leo?
Nimekimbia mpaka 5, ni kwa muda nashuka nakuja 4, 2, 1, kuna muda natembea. Ndio mbio zilivyo. Yaani mbio hautakiwi kukimbia tu kama Felix Simbo. Unakimbia unapoza kidogo engine unakaa sawa hivyo yani.
Sawa, semaji, tukio linalofuatia ni tukio la kwenda kwenye dua kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa. Wape maneno kuhusiana na dua ya leo.
Ya baada hapa mbio tunakwenda kwenye dua kwa ajili ya kuiombea ulinzi timu yetu, kuiombea rehema na baraka, Kuomba msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu tupate ulinzi wake ili msimu unaokuja twende tukapate mafanikio. Hakuna chochote duniani unachofanikiwa binadamu bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye dua hiyo, tunatoa sadaka na lengo letu kubwa ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kuomba msaada wake. Lakini kesho vile vile tutakuwa na tukio la kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima. Bado hayo ni matendo ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kuwasaidia wanaohitaji ili tuendelee kupata baraka zake.
Ndugu zenu wameomba kichwa, nyewe mnawakimbilia kweli?
Ya, hii ilikuwa ni kata wese noa kichwa, watu wanakihitaji.
Kata wese?
Kata wese noa kichwa. Tunaandaa vichwa kwa ajili ya kuwapa watu.
Wana shukrani sana.
Asante sana.